السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ikhwani fillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamu alayhi, katika darasa yetu ya jana tuliangazia kisa cha Dhimar ambaye alikuwa ni mfalme ya kabila Bani Kalb, na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimwamrisha Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu awe ni mwenye kuwalingania akiongozwa na Al-Asbagh ibn Amr al-Kalbi, kisha akawa Mslamu, kisha baadaye akawa ni mwenye kumwoa binti yake. Na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam wasia kwa Abdurrahman ibn Auf akamwambia, akisilimu we mowe msichana wa yule binti ambaye atakuwa amesilimu, babake alikuwa mfalme. Tukasema jana akapata mtoto aitwa nani? Mtoto huyu alikuwa katika fuqaha saba. Naam, Abu Salama. Ahsant. Mzee Musa, bado sijakuletea maji yako ya Zamzam. Mimi nakuombea Allah kujalie uende haji. Allah kujalie uende haji. Semeni amin. Jazakallah khair. Na kila Mslamu pia. Barakallahu fik. Alhasil, tukatoa mfano wa kiongozi anapoingia katika dini, ima ataongoza watu katika khairi ama ataongoza watu katika shari. Nikatoa mfano miwili ya zama hizi ambazo tunazoishi. Tukatoa kisa cha Sheikh Abdurrahman, Dr. Abdurrahman As-Sumait kutoka Kuwait, you remember? Na the whole community 5000 people wakakuwa Waislamu. Na munasaba huu ulikuja kwa sababu ya kisa cha Abdurrahman ibn Auf pamoja na yule mfalme ambaye alipoingia katika Uislamu, Al-Asbagh ibn Amr al-Kalbi, akaingia katika Uislamu, kisha binti yake akaolewa na Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, wakapata mtoto wakawa yoitwa Abu Salama. Kwa hivyo kiongozi huwa sababu ya khairi na kiongozi huwa ni sababu ya shari. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alifanya uamuzi baada vita vya Khandaq, vita vya Ahzab, na uamuzi nairudia kila saa ili muifahamu tactic ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kubadilika, aliposema alana naghzuhum wala yaghzunana, hivi sasa hatutangojea waje katika Madina ama wao watoke Maka waje kwetu. Vita vya Badr walitoka Maka wakaja kwetu, vita vya Uhud walitoka Maka wakaingia mpaka Madina, vita vya Khandaq wakaja mpaka Madina, lakini sasa tutawaendea wao. Wakaamua kwamba lazima Waislamu waheshimiwe, na yule ambaye atakayeleta faudha atawekwa sawa. Baada ya kuwarekebisha na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, kila anapopata habari kabla hawajakuja Madina, hajavamiwa, alikuwa akiwafuata pale walipo. Vita vake havikuwa pamoja na haikuwa ni wale ambao wanaokuja Madina na upanga, kadhalika wale ambao wanaosupport kupiga vita Madina na kupiga vita Waislamu na kumpiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama hawaji wao wenyewe kwa upanga wao, ikiwa wanasupport kwa mali yao, pia wao tuna vita nao. Na miongoni mwa wale ambao hawakuja Madina lakini walitoa pesa nyingi sana katika mapambano ya Ahzab au al-Khandaq ni huyu Myahudi ajulikana kwa jina Salam ibn Abil Haqiq au Abil Huqaiq. Huyu Salam katika vita vya Khandaq, baada ya vita vya Khandaq, Al-Ansar, na huyu alikuwa akiishi katika mji wa Khaybar, Mayahudi mji wao wa Khaybar. Na hapo awali Niliwahi kuwaeleza ya kwamba Mayahudi walipoona katika vitabu vao tukufu za Taurat, wakaona kwamba ataibuka mtume ambaye anayekuwa ni mwenye kuishi katika mji uliokuwa na sifa mbili, majabali na miti ya mitende. Wakazunguka wakaona mji ambaye iko na shamba ya miti ya mitende na jabali ni miji miwili, Madina na Khaibar. Ndio maana wakapiga kambi pale. Sasa Mayahudi wa Khaibar walikuwa ni katika wafanyabiashara wakubwa, bali walikuwa wakitumia pesa zao kupiga vita Uislamu na Waislamu na kumpiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali katika watu ambao waliochangia katika jeshi la watu 10,000 kwa mali yao kuja kutoa kutoka Madina ni Mayahudi, hasatan Myahudi akijulikana kwa jina Salam ibn Abil Huqaiq. Al-Ansar wakamwambia, wakamwomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema, ya Rasulullah, huyu amechangia pakubwa sisi kuja kuvamiwa Madina, tupe ruhusa tupambane naye. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawapa ruhusa, wakaibuka watu sita kutoka kabila ya Khazraj ambao kina nane? Ni Abdullah ibn Ataik wa Abdullah ibn Utbah na Mas'ud ibn Sinan na Abdullah ibn Unais na Abu Qatada na Khuzai ibn Aswad radhiyallahu anhum ajma'in. Kundi hawa watu sita walifunga safari, lengo ni kwenda kupambana na Salam ibn Abil Huqaiq. Kwa nini? Ili aache kutoa mali yake kusupport watu wanaokuja kupiga vita Waislamu, wamalizane naye. Wakafika mpaka Khaibar. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia, kundi ya nyinyi watu wa sita, kiongozi wenu ni Abdullah ibn Atik, na ni watu sita. Akasema amir wenu ni Abdullah ibn Atik, na ni katika sunna. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema wasisafiri watu watatu ila apatikane amir juu yao. Watu watatu wakienda safari, katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni apatikane amir, kiongozi. Nani ndo mwenye kuamua? Mko katika safari, gari watu watatu, mmoja anafanywa kiongozi na mnamsikiza. Ikiwa mwatoka Mombasa ama mwatoka hapa Nairobi mwenda Mombasa, mmetoka asubuhi, amir ataamua mtaswali dhuhuri wapi, mtaswali asri wapi, mtakula hoteli gani, mtasimama wapi. Sasa hawa watu wa sita kiongozi wao akafanywa Abdullah ibn Atik. Wakatoka wakafika mpaka katika mji wa Khaibar, na hapo wakakuja katika sehemu ya Hisn, ngome, fort. Na zamani kabla haujaingia mji lazima upitie fort, na kwa bahati nzuri Kenya tuko na fort. Ukienda Old Town Mombasa iliyojengwa pale wanaita Fort Jesus, walikuja wakabadilisha jina. Hiyo fort ndiyo hisn, ndiyo sehemu ambapo mlango wa mji, na mtu akiingia ndani hakuna mtu anaweza kutoka mpaka mlango ifunguliwe kutoka ndani. Mkienda Fort Jesus Mombasa mtaona. Sasa wao mji wao ilikuwa hivyo. Sasa walipofika katika hiyo hisni ya Abi Rafi', walipokaribia ikawa sasa ni wakati wa magharibi, jua inashuka, na watu wakawa sasa wanaingia ndani kabla giza haijaingia, ili wafunge wajilinde, na hakuna mtu kufunguliwa baada hapo. Abdullah ibn Atik akawaambia watu wake ambaye amefanywa kuwa ni amir juu yao, akawaambia bakieni hapa, wacha mimi niende pale kwa mlango. Akajifunga, akajifanya ni mtu ambaye anafanya haja, anakidhi haja, ima ameenda choo, kwa haja ambayo ni kubwa ama ni ndogo. Sasa wale wakajua ni mmoja wao ametoka kukidhi haja, ili akiingia ndani wafunge. Wakamwambia, in kunta turidu an tadkhul fadkhul fa inni uridu an ughliqa albab, ikiwa wataka kuingia wewe ingia, nataka kufunga mlango. Kwa sababu walifikiri ni mmoja wao, sio? Na amejifunga, na yeye akajifanya ni mtu kama ambaye ameenda kukidhi haja ya choo. Basi akawa ni mwenye kumaliza, akajifanya ni mmoja wao, akaingia, wakafunga. Falamma dakhala an-nasu aghlaqa albab, ikafungwa, hakuna mtu anaingia. Maashara almuslimin, akawa Abdullah ibn Atik yazunguka akiangalia namna wanavyoweka zile locks na namna itakavyofungwa na kufunguliwa. Alipojua kila kitu na namna jinsi inavyofunguliwa milango, akaona vile wanavyoweka locks, basi hapo akazunguka mpaka akaenda kutafuta nyumba ya Abi Rafi'. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam mwongozo aliotoa ni kwamba Salam ibn Abi Huqaiq ana ruhusa kuuawa. Sasa Abi Rafi' ambaye ndo huyu Salam ibn Abi Huqaiq, Abil Huqaiq, kunya yake ni Abu Rafi', aitwa Abu Rafi'. Alipomaliza kuzungumza na milango ikafungwa, akamfata mpaka alipoingia nyumbani kwake. Asema nikakaa, nikaingia nyumbani kwake, na alikuwa ashazima kandili moto kwa sababu ataka kulala kwa giza. Alipofika pale akasema, ya Aba Rafi', akamfata kwa nyuma na nyumba ni giza, na Abu Rafi' amejilaza. Abu Rafi' akashtuka akasema, man hadha, ni nani wewe? Abdullah ibn Atik akasema, fa ahwaitu nahwa saut, nikaenda nikasikia ninafuatiliza sauti iko wapi. Asema nikarusha upanga, na sijui upanga kama nimempata ama sijampata, lakini ile sauti aliyotoa nikajua nimemgonga. Qala fadarabtu darbatan bisayfi wa ana dahish fama aghnat shay'an wasaha, akapiga fujo nikajua nishamuumiza. Qala fakharajtu min albayt, nikatoka nje ya nyumba. Famakastu ghaira ba'id, nikakaa muda nikajifanya baadaye nikarudi kana kwamba nimekuja kwa sababu ya kuja kumsaidia. Thumma dakhaltu, nikasema ma hadha sauti ya Aba Rafi', nikajifanya mtu mwingine, nikabadilisha sauti, nikajifanya kana kwamba naja kumsaidia. Nikauliza, hii makelele inayotoka kwako ni nini Aba Rafi'? Qala la umma kalwail inna rajulan fil baiti darabani qablu bisayf. Aba Rafi' akanyanyua sauti asema, ameingia mtu hapa kunipiga na upanga. Nikajua yuko wapi, nikasikia sauti. Qala fadarabtuhu darba, nikamwahi na kumpiga tena, ili asipige fujo, nikamchomelea ile upanga, nikahakikisha imeingia na imetoka na upande mwingine. Asema nikakimbia, faja'altu aftahu al-abwaba baban baba. Alivyokuwa mwoga yeye, alikuwa na milango kadhaa kabla humfikie. Nikafungua mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu, mpaka nikafika katika daraja ya juu, nikaruka nikashuka katika ardhi, na ilikuwa ni siku ambayo mwezi umetimia. Qala, akasema fankasarat saqi, mguu wangu ukavunjika kwa sababu nilijirusha kutoka juu. Faasabtuha biimama, nikachukua imama yangu nikaifunga mguu wangu mifupa zishikane. Qala thumma intalaqtu hatta jalastu ala albab, asema nikabakia katika mlango wa mwisho, Nikawa ni mwenye kungojea, na akasema nataka kuhakikisha kama amekufa ama yuko hai. Faqultu, asema nikajiambia, la akhruju lailata hatta a'lamu aqataltu, asema siwezi kutoka leo usiku mpaka nijue kama amemalizwa ama yuko hai. Asubuhi alipowika jogoo, qala falamma saha diku, alipojiwika jogoo. Jogoo mwajua? Si mnajua? Na watu wa zamani wanajua kanu, mnajua jogoo. Tayib, falamma saha diku, alipowika jogoo, qala qama an-na'i ala suwar, akainuka mtu juu ya ukuta. Qala an'i Aba Rafi' tajira ahla al-Hijaz, asema nawapatia pole na nawaeleza kwamba Aba Rafi' ameuawa ama amekufa, na ambaye nani huyu Aba Rafi'? Ni mfanyibiashara mkubwa katika Hijaz, ambaye ni eneo ya Makka na Madina na Jidda. Hii area yote inajulikana kama Hijaz, mfanyibiashara mkubwa. Qala, niliposikia kwamba ameuawa, qala fantalaqtu ila ashabi, nikakimbilia watu wangu. Faqultu annaja, jiokoeni, jiokoeni, kila mtu ajiandae, tushamaliza huku tunakuja kufatwa. Waqad qatala Allahu Aba Rafi' fantahaitu ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam fahaddathtuhu, asema nikafika mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam nikamweleza, ya Rasulullah, yule ambaye alikuwa akisponsa vita va Khaybar au vita va Al-Khandaq Al-Ahzab, kuja watu kuja kutuvamia Madina, usiwe na wasiwasi, yeye kuanzia sasa hayuko. Qala ubsut rijlak, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia nyosha guu lako. Akanyosha guu lake Aba Rafi. Qala fabasattu rijlayya famasahaha, nikanyosha mguu wangu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akanipanguza hivi kwa mkono kana kama yuanikanda, akapanguza. Fakaannaha lam ashtakiha qat, asema maumivu iliisha kana kwamba mguu wangu haukuwahi kuvunjika tena. Hivyo ndo akapona Aba Rafi. Na kisa hii ulama wametaja faida kadhaa. Miongoni mwa faida ni kwamba adui anayepiga vita Uislamu si yule ambaye anayekuja kwa upanga kupambana na wewe peke yako. Hata yule anayetoa mali lakini haji katika vita, yeye pia ni adui wa dini ya Kiislamu. Ulama wametoa faida hii kwa sababu Salam huyu Aba Rafi', Salam ibn Abil Huqaiq, hakuja katika vita vya Khandaq, lakini alitoa mali nyingi kusupport na akafatwa pale alipo ili wakate mizizi ya finance, ile support ya kifedha ya kutuma jeshi na kusupport iishe. Faida ni nyingi, lakini nimetaja hiyo moja. Mwingine ambaye aliyeuawa ni kiongozi wa Mayahudi, alichaguliwa Salam ibn Abil Haqiq. Baada yeye kufa akachaguliwa Al-Yusr ibn Rizam, na yeye pia akafanywa kiongozi. Akafunga safari yeye pamoja na watu kadhaa 30, wakiweka mikakati vipi watakuja kupiga vita Waislamu tena, kama vile walivyochangia katika vita vya Khandaq, wasema tutataka tuanze tena upya. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kabla hawajafanikiwa akawafuata, akawatuma masahaba waende wakiongozwa na sahabi Abdullah ibn Unais na Abdullah ibn Rawaha. Akafanywa kiongozi kuwa Abdullah ibn Rawaha. Watu 30 wakaenda wakakutana nao, akaambia nyinyi tuelewaneni, vita baina yetu hakuna faida. Basi wakasema basi tutaacha vita, wakaelewana. Basi wakaamua kwenda Madina kwenda kukutana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Hao ambao wametoka Khaybar wakawa wako pamoja na Waislamu, baadaye wamekubaliana, baadaye wakifika njiani wakawageuka Waislamu. Na jinsi walivyowageuka ni kwamba wakataka kuwaua, wakianza na huyu Al-Yusri ibn Rizam akachukua upanga wake. Sasa wako pamoja, wameelewana. Akachukua upanga wake, aitoa taratibu, ataka kumdunga na kumchomelea na kumua Abdullah ibn Unais. Abdullah ibn Unais alikuwa ni mtu ambaye fatin, very sharp. Aliona namna anavyoishikilia shikilia upanga, akaona namna anavyoangalia kila anapojaribu kuitoa toa, akajifanya kana kwamba hamuoni yule Myahudi, akaitoa upanga ataka kumdunga, lakini Abdullah ibn Unais alikuwa tayari ashakaa chonjo, lakini akawa ni mwenye kumdunga Abdullah ibn Unais radhiyallahu anhu. Na Abdullah ibn Unais naye akatoa upanga akammaliza, na wale Mayahudi wengine wakawavamia Waislamu 30 na wao wakawamaliza wote, wakamaliza isipokuwa mtu mmoja. Aliyeumia ni Abdullah ibn Unais peke yake. Wakafika paka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamweleza, ya Rasulullah, hawa tulikubaliana, tukaelewana, tukafahamiana, tukaamua kuja pamoja Madina. Kabla hatujafika wakatuvamia, wakatugeuka, ndipo wakatudunga, akanidunga, akaniumiza, na wao ndo tukawamaliza. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia, qad najjakumullahu min alqaumi adh-dhalimin, Allah amewaokoa kutokana na watu ambao ni madhalimu. Na walikuwa shampasua Abdullah ibn Unais. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia mlete. Alipoletwa, qala fatafala ala shajjatihi falam tuqhi wa lam tu'dhi, akawa ni mwenye kumpulizia mate ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni baraka, akapona wala hakutokwa na usaa, na kidonda kikapoa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta nusra. Tukio la mwisho ambalo nitakayotaja kabla sulhu Hudaybiyah, walikuja watu sita katika watu wanane, wakafika mpaka Madina, na hao wanajulikana kama watu kutoka Uraina. Hao watu wanane walipokuja Madina wakadhihirisha kwamba wao ni Waislamu, wakaweka bai'a, wakakubali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wakachukua ahadi kwamba hawaabudu tena masanamu, watamwabudu Allah peke yake, na wakachukua ahadi kwamba watafuata mafundisho ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakabakia Madina hao watu wanane, na kisa hii inajulikana kama al-Uraniyina, na ni katika visa vya huzuni, na hakuna watu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapatia adhabu kali katika tarehe yake kama hawa watu. Kwa mateso na khiana waliofanya, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuwatia adabu watu kama alivyowafanya watu kama hawa katika umri wake wote, salawatu rabbi wasalamu alaihi. Walifanya nini? Walidhihirisha Uislamu, wakaingia katika bai'a, wakadhihirisha kwamba wanafuata mafundisho ya Uislamu, wakawa katika mji wa Madina, wakaanza kuwa wagonjwa.
Wakaanza kuumwa na matumbo na wakaanza kuumwa na viungo. Na hawa walipokuja tayari walikuwa hawasikii vizuri, kana kwamba walikuwa wagonjwa. Waliposilimu wakakaa Madina, maradhi yakazidi. Abu Uwana Anas radhiallahu anhu wasema walikuwa wagonjwa mpaka rangi yao ikabadilika na wakadhoofika wakawa wembamba. Wakamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam hali yao, wakasema, ya Nabii Allah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inna kunna ahla dar'in wa lam nakun ahla rifin, sisi ni watu ambao tunakuwa ni wenye kunywa ngamia na maziwa. Kisha akasema sisi si watu wa kukaa katika miji, ndio mara maradhi yametushinda. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kwa kuonea huruma akawaambia, ala takhrujuna ma'a ra'ina fi ibli fatusibuna min abwaliha wa albaniha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapatia dawa, akawaambia, kwa nini musitoke mukaenda nje ya mji wa Madina mukakaa pamoja na wale ambao wanaochunga ngamia zetu na mupate kunywa maziwa ya ngamia na mkojo wa ngamia. Qala ala takhrujuna ma'a ra'ina fi ibli fatusibuna min abwaliha wa albaniha, mupate kunywa kutokana na mikojo ya ngamia na maziwa ya ngamia, zote ni dawa. Farakhasa lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yatu ibla sadaqa. Kuna ngamia nyingi walipatikana katika vita, sasa walikuwa wanachungwa nje ya Madina. Walipofika qalu bala, kwa nini tutakunywa, itakuwa ni dawa tu. Qala fakharaju ilaiha, wakawa wameenda sehemu hizi ngamia zilizowekwa. Fasharibu min albaniha wa abwaliha, wakawa ni wenye kunywa maziwa ya ngamia na mkojo ya ngamia. Baadhi ya watu wanasema mkojo wa ngamia ni dawa ya sukari. Sijui kama mmesikia hiyo. Mmesikia? Sijui kama ni ukweli, lakini almuhim ni dawa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama inatibu sukari hiyo sina ushahidi. Naam. Qala fakharaju ilaiha fasharibu min abwaliha min albaniha wa abwaliha, wakatoka nje ya Madina wakaenda sehemu hizi ngamia zilizoko, wakanywa maziwa ya ngamia pamoja na mikojo ya ngamia. Falamma sahhu wasaminu, wakakaa pale. Pindi walipopata afya, wasaminu, wakapata kuongeza mwili na kilo. Warajaat ilaihim alwanahum, wakarudi rangi zao zikawarudia vile walivyokuwa. Afya imekamilika katika mwili, katika rangi, wakaongeza mwili na kilo, wakapata nguvu. Fakafaru baada islami, wakamkufuru Mwenyezi Mungu. Na laiti wangekufuru wakaachia hapo. Wakatalu ra'i Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, wakashika wale ambao wanaochunga ngamia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Waislamu, wakawashika wakamua. Na laiti wangesimamia hapo. Wamathalu bihi, wakamkatakata, wakamkata sikio, wakatoa ulimi, wakamkata sehemu za siri. Wasammaru ainaihi, wakachukua misumari wakapiga katika macho yao na kudunga. Wastaqul ibil, wakachukua ngamia wakakimbia. Wakatoka katika Uislamu. Walikuja wana shida, wakadhihirisha Uislamu, wakawa ni wagonjwa, wakatibiwa, wakatoka katika Uislamu, wakawaua wale ambao wanaochunga ngamia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni wenye kuwaua na kuwakatakata, na wakachukua misumari na kuwadunga ndani ya macho yao, na juu yake wakakimbia na ngamia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawatuma watu, kundi ya watu 20 wakiongozwa na Kurz ibn Jabir al-Fihri radhiyallahu anhu.
Na akawatupatia mtu mmoja ambaye anajua kujua athari. Kuna watu katika sehemu za badia wanajua footprint, hii ni ya simba, hii ni ya fisi, hii ya mwanadamu, na mwanadamu hii amepita kabla siku mbili, hii iko hivi, wako vile, idadi yao ni kadha. Wakampatia mtu mmoja ambaye anaweza kujua njia na anajua athari za watu. Na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma a'mi alaihim at-tariq, ya Rabbi, wapofushe wasijue njia ya kutoka sehemu hizi, wapotee njia. Waj'alhum alaihim adyaqa min maski aljamal, najalia njia iwe ni finyo kwao, wasije kutoka wakasafiri haraka haraka, ili masahaba waweze kuwawahi. Na naam, dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ikakubalika. Qala fa'amma Allahu alayhim as-sabil, wakapofuka wakawa hawajui njia, wamepotea. Qala famartafa'a an-nahar hatta adrakuhum faahatu bihim, hata haijafika katikati ya siku au siku haijaisha, masahaba waliweza kuwawahi na kuwashika. Waasaruhum, wakawafunga, wakawateka kama wafungwa. Warabatuhum, wakawafunga mikono na miguu. Wardafuhum ala alkhayli, wakawaweka juu ya farasi, wamewafunga mikono, hawawezi kufanya lolote. Hatta qadimu bihim almadina, watu hawa 20 masahaba wakawashika hawa watu wanane wote wakawaleta mpaka Madina. Faamara bihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam waletwe. Faquti'at aydihim wa arjulahum, wakakatwa mkono na wakakatwa miguu. Wasummirat a'yunuhum, na wakadungwa misumari ndani ya macho yao. Wa alqu fil harra, wakawekwa juu ya mawe sehemu ambapo watakuwa ni wenye kulazwa. Yastasquna fala yusquna hatta matu, wakawa katika hali hiyo, misumari wamedungwa, mkono umekatwa mmoja, mguu imekatwa moja, wanaomba maji katika hali kama hiyo, wakaachwa wala hawakupewa maji, wakafa katika hali hiyo ya kiu, kama vile walivyofanyia masahaba. Kama tadinu tudan, kama vile mnavotoa deni ndio mnavolipwa. Abu Qilaba asema fa haulai qaumun saraqu, hao ni watu ambao waliiba, waqatalu, wakaua, wakafaru ba'da imanihim, wakakufuru baada imani, waharabu Allah wa rasulahu, wakapiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Qala inma sammala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam a'yuna ulaika li'annahum samalu a'yuna ar-ri'a. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwadunga misumari ndani ya macho zao? Kwa sababu hivyo ndio walivyofanyia wale ambao walikuwa wakichunga ngamia. Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha aya juu ya hawa watu. Aya hii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu asema innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydiyahum wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fi dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Malipo yao ni nini? Allah anasema innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu, malipo ya wale wanaompiga Mwenyezi Mungu na mtume wake vita, hawana pa malipo mengine. Wayas'una fil ardi fasada, na kuleta ufisadi katika ardhi na uharibifu katika ardhi kwa kuharibu wanyama na watu na kuwamaliza na kuwa ni wenye kukosesha watu amani. Malipo yao si nyingine isipokuwa an yuqattalu, wauawe, au yusallabu, au waweke katika msalaba, au tuqatta'a aydihim, au wakatwe mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, min khilafin, ikikatwa mkono wa kulia mguu inakatwa kushoto, ikikatwa mkono wa kushoto inakatwa mkono wa kulia. Min khilafin au yunfau min al-ardi, au wafukuzwe katika hiyo mji wanaoishi watu. Kwa nini? Dhalika lahum khizyun fi dunya, watakuwa ni wenye kuletwa khizi, unyonge na udhalilifu katika dunia.
Walahum fil akhirati adhabun adhim, na katika akhira adhabu kali na wasubiri. Hakuna watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwapatia adhabu kali kama hawa watu. Lakini kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo? Hikma iko hapa. Mwanzo mtu hulipwa kulingana na kitendo chake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuwadhulumu, aliwalipa hivyo hivyo kulingana na vitendo vao. Baadhi ya watu wakisikia visa kama hivi wanaona haya wasiokuwa Waislamu wakiwaeleza, mbona nyinyi mnafanya hivi, mtume wenu amefanya hivi. We are proud of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alifanya ni kwa haki, kwa sababu wao walianza, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawalipizia vile vile walivyofanya. Hikma ya pili ni kwamba wale wasiokuwa Waislamu wasikuwe ni wenye kuwafanyia Waislamu kuwa ni wajinga. Wanaweza kuja Madina wakawafanyia vile wanavyotaka. Baadaye Quraish na wengine wakaanza kuwacheka Waislamu, na nyinyi nendeni mujaribu muwafanye wasamehewe, na wengine wapate wasamehewe. Hii ikawa ni funzo, hakuna mtu anaweza kufanya hivyo. Hii ikawa ndo mwanzo na ndo mwisho, hakuna aliyejaribu baada hapo. Saa zingine uamuzi unakuwa ni kali ili kufundisha funzo na ili kuwatishia wale ambao wanaokuwa na nia mbaya na wale ambao wanaotaka kufanya ufisadi, asiwahi kufikiria kufanya kama hao wengine, kwa sababu hao wangewacha, wangekimbia, wangekuja wengine wafanye hivyo hivyo, na ingekuwa ni sunna ambaye haina mwisho. Lakini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alitaka watu wasiwafanye Waislamu kuwa wajinga, wala Waislamu wasionekane ni madhaifu, bali Waislamu waheshimike na waogopewe, na mtu yoyote ajue ya kwamba anayeshiriki kumwaga damu ya Mwislamu, he will pay the price. Nafikiri imeeleweka. Na hakuna watu ambao walipata adhabu kali kupitia mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama hawa watu. Na faida yake ni kwamba hakuna aliyekuja Madina akajifanya Mwislamu kiuongo uongo, iliisha. Kando na wale munafikini wa Madina, ama atoke mtu kuja kumdanganya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haikutokezea. Faida ya pili ya hii kisa, wanasema ulama, mashru'iyati at-tibb wat-tadawi bialbani al-ibli wa abwaliha au wa bauliha. Ni kuonesha hii ni ishara na ni dalili ya kwamba katika dawa ambazo mtu anaweza kutumia katika maisha yake ni maziwa ya ngamia na mkojo ya ngamia. Kwa nini mkojo ya ngamia? Faida hii ulama wanataja kwa sababu watu hufikiria mkojo wa ngamia ni najis. Mkojo wa mnyama yoyote unayekula si najis. Mnyama yoyote unayemkula mkojo wake si najis. Mbuzi unakula nyama yake, mkojo wake si najis. Ng'ombe unakunywa nyama yake, si najis. Ngamia unakula nyama yake, si najis mkojo wake. Maashara almuslimin, katika faida ambayo inayopatikana katika kisa hii, ulama wanasema qatlu aljamaati bilwahid sawaan qataluhu ghilatan au khufyatan au jirabatan in qulna inna qatlahum kana qisasan. Anaweza kuuawa, aliyeuawa ni mchungaji wa ngamia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja ndo aliyeuawa, na wao walikuwa ni wanane. Maadamu walishirikiana wote walifanywa hivyo. Kwa hivyo haisemi umeua moja tutaua moja, si hivyo. Maadamu hao wanane walishiriki, wote watakuwa ni wenye kufanywa malipo aina moja. Faida nyingine ulama wanasema wa fihi almumathalatu fi alqisas wa laysa dhalika min almuthlati manhiyun anha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwakataza Waislamu Wanapoenda katika mapambano wakiwa wamewaua katika mapambano maadui zao, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametukataza tusiwe ni wenye kukata pua au masikio au macho, tumekatazwa. Lakini ikitokezea katika mapambano hao wamemfanyia mtu Muislamu namna hivyo, hao wakishikwa inaruhusiwa kufanya vile walivyomfanyia. Nafikiri inaeleweka. Al-asl ni kwamba hairuhusiwi katika vita kuwa ni mwenye kukata pua na mno, akiwa amemalizwa amemalizwa. Lakini mambo ya kukata masikio na kudhalilisha na kupiga kichwa, la. Al-asl ni kwamba haifai, lakini pindi wakifanya, sheria inaturuhusu kufanya kama vile walivyofanya. Hapo tutakuwa tumefikia kikomo tukizungumzia matukio yaliyotokezea kabla sulhu Hudaybiyah. Na sulhu al-Hudaybiyah ni muhimu sana, ni mkataba na maelewano ilitokezea baina Quraish na Waislamu baada ya Rasul sallallahu alayhi wasallam kuweza kudhihirisha nguvu yake na kuwathibitishia kwamba hamutawahi kuja Madina kuanzia sasa, na akawa ni mwenye kuwafuata wale wanaokuja Madina, wanaonuia kuja kuvamia Madina, yuwawai pale pale walipo. Akadhihirisha nguvu zake na akadhihirisha uwezo wake, na wale waliokuja Madina kufanya khiana akawaonesha na akatia adabu. Ikawa sasa wanaozunguka Madina na wale ambao waliokuwa na nia kuja kuvamia Waislamu, kila mmoja anafanya nini? Anaogopa. Kila mmoja anaogopa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasafisha njia baina Maka na Madina. Wale ambao waliokuwa wamekaa kupiga kambi kabila tofauti tofauti wanaotaka kuvamia Madina na kuwavamia Waislamu, alipambana nao. Sasa hakuna ambaye yuko pale baina yeye na Makka. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba ilipomalizika Ramadhan, twendeni Makka na tukafanyeni umra. Masahaba wakaingia katika miqat, wakawa ni wenye kuwa ni wenye kuvaa ihram, wakatia nia, wakaenda Makka wakisema labbaik Allahumma labbaik. For the first time in 6 years, mara ya kwanza kwa miaka 6 toka Rasul sallallahu alayhi wasallam afukuzwe Makka akimbie na kufanya hijra akaja Madina, ni mara ya kwanza Rasul sallallahu alayhi wasallam ameamua kwenda Makka kurudi mara ya kwanza. Na masahaba ridwanullahi alayhim, na pamoja na masahaba ridwanullahi alayhim wakawa ni wenye kujiandaa na wakatoka Madina wakielekea wapi? Makka. Sasa mizani imebadilika. Quraish walikuwa wakija wapi? Madina. Lakini sasa Waislamu wamesafisha njia baina Makka na Madina, sasa wanaenda Makka. Maashara almuslimin, kuna mkataba ilipatikana na maelewano baina Waislamu na Quraish, na Waislamu nia ya kuingia Makka hawakufanikiwa kuingia Makka, japokuwa wamekaribia Makka. Quraish wakatoka wakatuma salamu kwa Mtume Muhammad SAW sallam wakimuomba sasa usiingie Makka. Wakaandikishana mkataba, lakini hiyo mkataba ikaleta khairi nyingi ambayo hawakutarajia, na mkataba huu inajulikana kama Sulh al-Hudaybiyah. Kuna mambo mingi yamejiri katika Sulh al-Hudaybiyah, huenda ikachukua wiki 2 ama wiki 3 Tukiangazia, lakini hatuna haraka, sio? Tutakuwa ni wenye kusoma inshallah. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyomnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba Allah subhanahu wa ta'ala nusuru Waislamu popote walipo. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadla zake, kama alivyomjalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda Makka, atujalie sisi pia tupate kwenda Makka. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.